Musaddiqan biha qalbuhu, moyo wake uwe umetuama kwenye uradi huo. Alafu natiqan biha lisanuhu, ulimi wake utamke kwa kunyenyekea. Natiqan biha lisanuhu, ulimi wake utamke kwa kunyenyekea. Alafu addawam, awe ana kaida ya kudumu kwa uradi huo. Usio leo umefanya, kesho hujafanya, kesho kutwa umepunguza, leo utafanya baada ya kuswali magharibi, kesho utafanya baada ya isha. La, iwe ni baada subuhi, baada subuhi, baada al-maghribi, baada al-maghribi. Wanasema wanachoni, ukiwa na haya manne, mukhlisan biha ruhu, unasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahu mulku wa lahu hamdu, roho yako imo ndani ya ikhlasi tami. Alafu musaddiqa biha qalbuhu, moyo wako umekita kwenye neno hilo na kuitakidi kwamba neno la maana. Natiqan biha lisanu, ukatamka kwa ulimi khalis, halafu ukawa unadumu nao. Huwezi kudumu na uradio isipokuwa utamwomba Mwenyezi Mungu chochote atakupa, kwa sababu unakubali la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku, mwana kazi hiyo, walahul hamdu yuhyi, kila jambo lako litakuwa hai. Hiyo ni faida tisa. Faida ya 10, nadhara Allahu ilaihi birahma, nadhara Allahu ilaihi birahma, Mwenyezi Mungu atakuwa anamwangalia mtu huyo kwa jicho la huruma. Mwenyezi Mungu atamwangalia mtu huyo kwa jicho la huruma. Na kuna faida wanachuoni wametaja, ziko faida za mtu akiangaliwa kwa jicho la Mwenyezi Mungu la rehma, kuna faida anapata nje ya hizi tunazozisema. Kwa faida ya 10, nadhara Allahu ilaihi birahma, Mwenyezi Mungu anamwangalia mtu huyo kwa rehma. Faida ya 11, qada Allahu hajatahu, Mwenyezi Mungu atakuwa anamkidhia haja zake. Mwenyezi Mungu atakuwa anamkidhia haja zake. Unakusudia kwenda kwa mtu kumpelekea haja, basi Mwenyezi Mungu atampa taufiki huyo mtu, atakupa haja unaitaka. Qada Allahu hajatahu. Acha ile ya kuomba, ile ya tisa ni tofauti na hii. Ile ya tisa ni yale maombi ambayo watu tunaomba Mwenyezi Mungu, Mungu nipe hiki. Haja ni wewe kutoka kwenda kwa mtu, unapeleka application ya kazi, unataka uende ukakope mkopo kwa mtu, hizo haja hizo Mwenyezi Mungu atamkidhia. Qada Allahu hajatahu, Mwenyezi Mungu atamkidhia haja yake. Hiyo ni faida ya 11. Faida ya 12 ya uradi huo, khairu ma qalu nabiyun, hayo ndiyo maneno bora waliosema mitume wote. Khairu ma qalu nabiyun. Ukiondoa maneno ya Mwenyezi Mungu ya vitabu Taurat, Zabur, Injil, Furqani, Suhuf Ibrahima, Quran, ukiondoa hayo maneno ya hayo Mwenyezi Mungu, maneno bora ambayo mitume waliosema tokea Nabiullahi Adam alayhi salam mpaka nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hayo ndio maneno bora baada ya vitabu vile vya Mwenyezi Mungu, na mitume wote walikuwa wakisema maneno hayo. Kwa hiyo na wewe ukiyasema unaingia miongoni mwa maneno bora yaliyosemwa na mitume nayo umeyasema. Hiyo ni faida ya 12. Faida ya 13, adkhalahu Allahu jannati naim. Adkhalahu Allahu jannati naim, Mwenyezi Mungu atamwingiza kwenye pepo inaitwa an-naim. Pepo zina majina, kuna Maawa, kuna Firdausi, kuna Alia, kuna Adni, lakini kuna jannati inaitwa Jannatu Naim. Kwa hiyo mtu akidumu kufanya maneno hayo, uradi huo, anapata faida 13 hizi, na inawezekana zikawa zaidi ya hizi. Tudumu kwenye maneno haya, tukamate mitume amefundisha, masheikh zetu wametufundisha, na sisi tudumu nayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.